Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Nachukua dakika 2 hizi za kuwahusia mabwana harusi hawa, lakini pia kuwahusia nyote ambao tumehudhuria kwenye hadhara hii. Dakika chache tu, umetuchelewesha hawa. Anatakiwa apigwe faini kila mmoja shilingi 100,000 moja. Kwa sababu umetuchelewesha. Tumekaa hapa muda mrefu, tumekimbia. Kwa hiyo haondoki bwana harusi hapa, ila anaacha 100,000 moja hapa ndo anaondoka. Sasa tukumbushane kidogo, kwa sababu Mungu anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kwamba Mungu alimwambia mtume kwamba wakumbushe tu maswahaba, kwani ukumbusho unawafaa waumini, bi maana Waislamu wa kweli. Kwa hiyo ndio sisi hapa tumehudhuria jambo hili. Kwa hiyo nichukue dakika 5 kukumbusha hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni muhimu mno na mtakuja kuona umuhimu wake. Mabwana harusi na nyote tuliohudhuria, tuchukue hadithi ya Mtume tukaifanyie kazi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Wala wataka kuchukua ndio wachukue maneno haya. Hadithi hii moja, mchukue video iliyokuwa imekamilika, sababu ni ujumbe muhimu na mnatusumbua sana sisi huko tunaokaa maofisini, hasa nyinyi waoaji. Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Mambo matatu Mtume anasema ukweli wake ndio ukweli na utani wake ndio ukweli. Mambo matatu. Miongoni mwa mambo matatu hayo mimi nitataja moja tu kwa sababu ya muda. Miongoni mwa mambo nitayataja at-talaqu. Talaka, kuacha. Mabwana harusi mmeingia leo kwenye ndoa hizi. Kuacha, Mtume anasema ukitania ndio kweli na ukisema kweli ndio kweli, imeswihi. Mfano, jana Simba ameshinda. Wewe ni mpenzi wa Simba, kendakindaki, unaipenda sana Simba. Kwa hiyo uliposhinda kule umerudi nyumbani, unamwambia mke wako kwa furaha tu, umenunua matikiti na vyakula mbalimbali, machipsi na nini, kwa furaha. Kwa nini Simba ameshinda? Ulivyoingia ndani, unaenda msalani, mke wangu nimekuacha bwana. Umeenda msalani, umekoga, umerudi. Mume wangu ulikuwa unasemaje? Furaha tu mke wangu, niweze nikuache wewe bwana. Nimesikia umeniacha. Nikuache wewe? Siwezi kukuacha wewe kipenzi changu bwana, furaha tu. Si unajua leo mnyama leo amemla mtu leo. Kwa hiyo furaha tu mke wangu, sijakuacha. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni talaka imepita, haina mashakili yoyote. Kwa Mungu imepita. Lakini hapa duniani tukikuuliza unasema sijaacha, lakini umeacha. Nasema hivi, Mtume anasema thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Mambo matatu ukweli wake ndio ukweli na utani ndio ukweli. Kwa hiyo hakuna matani katika habari ya talaka. Usije ukamtania mke wako katika masala ya kitalaka. Moja. Mbili, nikumbushe tu mfumo wa kuacha. Mungu ametuwekea talaka tatu katika Qur'an. Amesema at-talaqu marratani, talaka mbili. Bi maana ikiingia ya tatu wewe tena huna chako nje ya uwanja, bi maana kadi nyekundu. Tuelewane vizuri. Kwa hiyo kuacha, natakiwa muache talaka moja moja. Kama mke wako amekuuzi, basi muache talaka moja kwanza. Sasa mifumo iliyoongezwa sasa hivi mnasumbua katika makesi mabakwa toko wapi wapi, mnasumbua sana Waislamu. Mtu namkuta amekurupuka na hasira zake, anaacha talaka moja yako, moja bibi yako, nyingine ya yule mwozeshaji aliozesha pale, nyingine wale waliohudhuria pale. Kwa hiyo anaacha talaka 30. Talaka 30 zimeachwa kwa hasira au saba. Akitoka pale baada ya muda tu, akikaa tu mwezi mmoja tu au siku moja tu mbali na yule mke, tayari anakuta anakumbuka vile vitu ambavyo alikuwa anafanyiana katika uwanja ule, katika uwanja wa Mkapa. Anakumbuka vile, anakumbuka. Akikumbuka mara moja akafadhaika, anarudi, anampigia simu. Mke wangu mimi nakutaka, si na hivi, umeshaniacha talaka tatu. Nimekurudia, njoo tuishi tu hivi hivi. Jamani, Waislamu tunavunja misikiti, tunakuja kujenga makanisa. Hapa tunajenga msikiti huu. Lakini msikiti huu unaweza kukuta ndani ya miezi 6 au 7 au mwaka ukasikia umevunjwa, umejengwa kanisa. Nakusudia nini kusema hivyo? Bi maana tukiwa tumeingia kwenye jambo la ndoa kama hivi, tumeshaondosha yale mambo ambayo tulikuwa tunayafanya ya nini? Ya uharamu. Sasa tumeingia kwenye uhalali. Sasa leo unakuja kuvunja talaka 7 umeacha, Baadaye unamtaka mke wako, unakwenda kwa mashehe, ukaenda kuuliza, unaambia talaka tatu zimepita, unaanza kuhangaika. Unakwenda kwa shehe mwingine pembeni, kwa chochoroni chochoroni, kusoma kwenye kusoma, kapewa tu mambo ya kusoma hutuba za ndoa, ndo anachojua yeye. Basi unakwenda kumuuliza, hapo mzali talaka tatu bwana, imepita moja tu hiyo bwana. Vitabu vyote vya sheria, vitabu vya fiqh tunavyotumia sisi, ukiingia shekhe, maimamu wanne ambao tunawafuata sisi, Imamu Shafi, Imamu Hambali, Abu Hanifa na Maliki, wote watatu kwa makubaliano wamekubaliana, ukiacha talaka tatu kwa mpigo, zimepita tatu kwa mpigo, hakuna mashaka yoyote. Maimamu wanne wote wamekubaliana hivyo. Kwa hiyo kuna chochoro zipo mbali, zipo kwa mbali, lakini sasa msiache hivyo. Baadaye unakuja kumwambia mke, njoo tuishi tu hivyo hivyo, haiwezekani. Ukisha kuacha talaka tatu, sio mke wako tena, na huwezi kumuoa mpaka aje mtu mwingine aoe, aache, kisha ndio uje kuoa wewe kwa mara nyingine. Ukisha kuacha eda ishe, aje mtu mwingine aoe, akishakuoa akalale naye, siku atazijua yeye kama 10, kama mwaka, miaka miwili, aache. Akishakuacha sasa ndio wewe uje kuoa tena. Hivyo basi, kwa angalizo hili, usia huu ambao nakupeni, msikubali kuachaacha tu hovyo hovyo. Ukiona umekasirika, mke amekuuzi, basi mrudishe kwanza nyumbani. Naomba nenda nyumbani kwanza kapumzike, ili na wewe upoe. Au wewe ondoka kwanza pale nyumbani, kakae sehemu nyingine kama siku moja mbili, alafu ile akili itarudi tena upya. Usikurupuke tu, nimekuacha talaka saba, ondoka kwenu, sio mke wangu, mjinga tu, sio na hivi na hivi. Mke aachi hivyo. Sheke pale Mwenyezi Mungu ameweka siri moja kubwa. Ndio maana kuta watu wanagombana leo, wanapigana, kesho nawakuta wanaendelea tena kuishi. Sisi ndo tunakutana nazo hizo kesi katika maofisi yetu. Wanakuja watu majicho mawili wamepigana, wamepasuana. Basi unaingilia kati, baada ya siku mbili wewe unakuja kuonekana mbaya. Mume anasema kanipokonya mke wangu yule. Unaambia bwana talaka zimekwisha. Shehe gani kanipokonya mke wangu yule? Nimekupokonya mimi, ujipokonya mwenyewe. Msiache hovyo hovyo. Kwa hiyo talaka haina utani. Usitanie katika habari ya talaka, usitanie. Talaka tupa pembeni huko. Matani yako yote maliza, lakini sio kwenye talaka. Mimi katika mambo matatu nimetaka kutaja moja tu ili tulishike vizuri sote ambao tumehudhuria hapa, tuliokuwa ndani ya ndoa, tuliangalie hili ili kuepusha matatizo na kuvunja misikiti kuja kujenga makanisa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi.